Kocha wa timu ya soka ya Kagera Sugar Mecky Maxime amesema yeye na timu yake wanapitia mitihani migumu kweli kweli kwa sasa baada ya leo kufungwa mabao 3-2 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba inayoshiriki Ligi Daraja la Kwanza. Kutoka Bukoba, Nicholas Ngaiza anakuja na taarifa kamili.
Maxime amesema hayo baada ya mchezo wao na Pamba kumalizika huku Kagera ikifungwa bao 3-2, jambo ambalo kwa upande wake ameichukulia kama sehemu muhimu ya jaribio.
Unajua hii michezo yote ni kwenda kwenye maandalizi ya tunatafuta ile winning touch. Umeona eh? Sisi bado inatusumbua na unaona leo watu waliocheza kwa sababu ligi wanacheza watu. Ndio maana hata mechi za kirafiki tunawapa watu wengine ili nao waone kuwa sio wenzao tu wanaopoteza game. Hata wao wamecheza leo game na timu daraja ya kwanza, lakini tumepoteza 3-2. Lakini sisi tunajua nini tunachokitafuta na nafikiri itakaa sawa tu.
Wakati huo huo, kocha mkuu wa Pamba Ulimboka Mwakingwe amesema kuwa mchezo huu umewapa mtazamo mzuri na ndicho kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kama mwalimu, kwani wanataka kutoka daraja la kwanza hadi ligi kuu.
Kwanza mimi nasema wanisupport sana kwa sababu hata ukiangalia kikosi nilichokisajili, tumesajili vijana ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni support kwanza. Wawe karibu na timu ili tupambane, tuhakikishe tuitoe ile miaka 21 ya Pamba nyuma haijacheza ligi kuu.
Baada ya mchezo huu, Kagera inawasubiri KMC katika uwanja huu wa Kaitaba, ili hali Pamba ikijipanga kucheza mchezo wa kirafiki na Ihefu katika uwanja wa Nyamagana mkoani Mwanza. Itakumbukwa kwamba Kagera Sugar ilifungwa bao 1-0 na Yanga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara siku ya Jumamosi, hivyo inapaswa kuongeza kasi wakati ikisubiri KMC ambayo mpaka sasa inaongoza ligi. Nicolaus Makngaiza, Mshike Mshike, Kaitaba, Bukoba.